Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Yezo bwana, mimi ndo nimefika hapa kipande hichi hapa ndo maskani ya washikaji ambao huwa wanakaa na kupiga story kama kawaida ya OSTV, huwa tunatembelea pande fulani hivi na kupiga nao story. Sasa niko na washikaji, mimi naomba niwapasie kipaza wao ndo wajitambulishe wenyewe, alafu tujue nini kinafuata au vipi?
Kwa jina naitwa Norina Kimoro, ni mwanafunzi wa Dodoma Media College.
Ya, kwa majina naitwa James Kasmiri, ni mwanafunzi wa Dodoma Media College.
Oa, mimi naitwa Ali Kileo lakini maarufu sana natumia jina la Shavi, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Dodoma hapa.
Kwa majina naitwa Neema Zabron, ni mwanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Dodoma.
Yo, kwa majina naitwa Wenceslaus Diu, ni mwanafunzi wa Dodoma Media College.
Kilichotuleta hapa ni kitu husika sana kwamba tuna discuss mada ambayo inasema hivi kusoma ndo kupata mkwanja au vipi? Asa mimi niko na mara hii hapa, nisiwe mwongeaji sana, nataka nianze mmoja mmoja, atatuambia bana, hivi kusoma ndo kupata mkwanja ama mkwanja unakuja tu hata bila kusoma au vipi?
Binafsi yangu mimi ninachoona kwamba kusoma sana, sio kusoma sana, kusoma tu haikufanyi ukapata mkwanja.
Kivipi?
Na ipo mifano mbalimbali, au sio bwana? Wapo watu wengi ambao unaona watu wana mafanikio, mtu hajasoma. Wapo, kwa mfano ukiangalia mbunge wa Geita yule jamaa Kingi Msukuma, yule jamaa darasa la 7. Lakini tunaona kitu ambacho anakifanya bungeni, anafanya vitu vingi sana ambavyo hata wasomi wenyewe pia wanashindwa kuvifanya. In fact pia na maendeleo mengi sana ambayo watu wengine pia hawana. Na ukija kwenye uhalisia pia wapo watu wengi ambao wanasoma afu mwisho wa siku wanarudi mtaani wanasubiri waajiriwe na watu ambao hawajasoma. Kwa hiyo kwangu mimi kusoma sio kukufanya wewe upate mchongo, au sio? Ila mchongo inategemea mwenyewe karata zako unazicheza vipi ukiwa mtaani.
Upande wa pili mimi naingia, eti wewe kwa alichokisema jamaa unakubali?
Ya, mi kwa upande wangu naona kwamba kusoma ndo kupata mkwanja. Kwa sababu gani? Kila mtu, yani toka unapozaliwa mzazi kwanza anakupeleka shule ili ukapate elimu, akiamini ya kwamba wewe ukisoma unapata mkwanja. Na tunaamini kwamba watu wengi walioko na mkwanja asilimia kubwa wamesoma. Wewe ukaniambia tu kwamba mtu ambaye hajasoma afu yani yupo yupo tu mtaani akaa, hapana, yani ana elimu lazima, kwa sababu unaweza ukawa na pesa afu ukiwa hauna elimu utashindwa kuitumia ile pesa yako. Kwa hiyo yani kusoma kuna kusababisha wewe unapata mkwanja na kuutumia vizuri.
Da, kati ya pesa na mkwanja kipi bora?
Pesa.
Kusoma ndo kupata mkwanja?
Hapana.
Sasa kwa nini unasoma? Kwanza unasoma?
Ndio nasoma. Nasoma tu kwa sababu kusoma ni sheria, mzazi anataka mwanangu asome, lakini mimi siamini kama nikisoma eti ndo nitapata mkwanja.
Kwa kusoma sio kupata mkwanja.
Yeah.
Malengo yako ni nini?
Malengo yangu mimi nisome tu niwe na vyeti vyangu basi, lakini najua nikimaliza hapa nitaanza biashara zangu. Sio nitaanza, hata hivi nilipo nafanya biashara zangu, ninajipatia pesa. Sio kwamba ninavyosoma ndo napata pesa.
Kwa upande wangu mimi naona kwamba elimu ndo bora kwa sababu kwenye maisha kuna bahati, umeona? Afu na kuna mafanikio, umeona? Kwa sasa kulingana, kuna watu wana bahati, umeona, kwenye maisha. Afu na kuna watu wanapata mafanikio, lakini mafanikio huwezi kuyapata bila kama nini, hauna elimu, umeona? Kwa hiyo elimu ni bora. Unaona hata kuna watu wengi sana wanasema kwamba mimi nasoma after then nitaenda kufanya biashara zangu mtaani. Tayari ushaitumia ile elimu, umeona? Kwa hiyo unaenda kufanyaje? Kuiapply tena mtaani kwa kutafuta namna nyingine. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona kusoma ni bora sana. Kwa sababu tukiangalia hata kwa ufupi tu, asilimia ya watu wengi ambao wamefanikiwa wengi ni wamesoma. Yaani kama kusema ili uweze kuwa katika position nzuri pia ya kimaisha sasa hivi lazima uwe na elimu kichwani. Umeona? Unaweza kuwa labda una bahati kweli umepata labda fedha, umeona? Lakini kama hauna elimu kichwani, jinsi ya kuziendesha zile hela zitakuwa nini? Ni kazi kidogo. Kwa hiyo mimi naona kwangu mimi elimu ni bora yani. Yaani kusoma ni bora yani.
Kuna bahati, kuna mafanikio. Nataka nibonge na mshikaji hapa. Hebu tuambie bwana, wewe una bahati au una mafanikio?
Mimi vyote ninavyo.
Vyote unavyo. Kusoma ndo kupata mkwanja ama?
Hapana, napinga hilo.
Jamaa amesema sasa. Kwa hiyo una bahati ama una mafanikio?
Yaani na kila kitu kwenye maisha, kwa maana kusoma hakiwezi kunipatia mimi mkwanja, ila ni maujanja yangu ambayo nafanya mtaani, kama alivyosema jamangu, cheza na karata zako mtaani ndio mafanikio yako. Ila wengi tu waliosoma wana elimu zao, wako mtaani, na wale ambao wanasema yani hauna elimu, tupo nao pia mtaani.
Kwa hiyo wanangu, nataka kuniambia kwamba kusoma ndo kupata mchongo, yani kusoma ndo kupata hela, au sio? Binafsi mimi na swali moja tu kwa upande wenu, si ndio? Tunaona kwamba mtaani kuna wahitimu wengi sana ambao wamemaliza, wengine vyuo vikuu, wengine elimu tofauti tofauti, wanapata shida sana, wanateseka. Sababu ni nini hasa? Na wengi ambao wanatusua mtaani, unaona mtu ana harakati zake mtaani hajasoma, ila ana harakati. Wale ambao wametoka mavyuo na nini, alafu wapo wanaendelea kutaabika na elimu zao.
Ya, mimi naomba nikujibu shida katika unaongelea katika kumbi la watu ambao wako mtaani ambao hawana ajira, si ndio hivyo? Ya, kwa swala la ajira, umeona hilo ni swala la system. Umeona kwamba system ya watu wa juu, kwamba viongozi wetu, si ndio hivyo? Kwamba tunafaje ajira zimekuwa nini? Zimekuwa chini. Lakini muda wote mtu aliyesoma, umeona, anaweza tayari akawa maisha yake yakabadilika kwa muda wote. Kwa sababu nini? Kulingana na elimu yake. Kwamba system muda wote ikiachiwa kwamba leo ajira zimetolewa, umeona, mtu aliyesoma tayari ana nini? Ana kitu cha kupata, umeona? Ni tofauti na wewe mtu ambaye nini? Haujasoma, kwamba hata ajira zikitolewa utakuwa nini? Hazikuhusu, umeona? Na pia unavyoniambia kwa kuna washikaji ambao wako mtaani wanapiga harakati zao nini, umeona? Au washikaji wote ambao wanapiga harakati zao tayari walishasoma, umeona? Hata kama aliishia form 4 au aliishia darasa la 7, tayari ile ni elimu, umeona? Imembezi. Na pale ndo tunasema kwamba elimu ni bora, ndio maana ukistendi mpaka leo hata wewe mzazi wako kachoose kwanza uje usome. Hajaona kwamba ingekuwa elimu sio bora, umeona? Mzazi wako angeamua tu kwamba shika mkwanja, nenda mtaani ukapiga nini? Ukapiga harakati, umeona? Lakini kaona kwamba elimu ni bora, ndio maana akaamua ufaje, akuchukue nini? Uje upige kazi mzee. Uje usome yani. Ndio hivyo mzee.
Ya, na mimi pia nina swali kwako bro. Swali langu ni kwamba wewe unasema kwamba kusoma sio kupata mkwanja, si ndio hivyo? Na wewe umekuja hapa ili kusoma, unasoma ili iweje sasa?
Swali lake B hapa namjibu kama ifuatavyo. Mimi nimekuja hapa Dodoma Media kusoma, sija kwa ajili ya kufanikiwa kupata hela. You know? Nimekuja kwa ajili ya kufanikiwa, yani kuongeza vyeti nilivyo navyo, sija kwa ajili ya kupata hela. Nimekujibu kama hivi.
Unaniambia unatafuta vyeti. Sasa hilo vyeti unatafuta vya nini? Ili ufanye kama pambo nyumbani au vyo vya nini? Yaani vyeti ili iweje yani?
Unajua sister, kusoma sio kupata hela. Nasoma ili nitoe ujinga, unajua? Kwa hiyo navyovisoma sio kwa ajili ya kupata hela, wala sio kwenda kuweka vyeti ndani kama urembo.
Kuna mwamba yuko pale anapita pita. Mama njoo. Njoo mwanangu, njoo. Njoo kae hapa, njoo kae hapa, njoo kae hapa. Wewe kwa upande wako kusoma ndo kupata mkwanja?
Hapana.
Blaza amesema pale elimu ndo kila kitu kwenye kupata mkwanja. Hebu mjibu kwanza.
Bado mimi naitwa Tadei Tesha. Umesema kwamba kupata elimu, kusoma ndo kupata mkwanja. Mi naona sio sawa. Sio hivyo. Unajua bana, unaweza ukawa haujasoma lakini una mkwanja. Unajua hilo? Unaweza ukawa una biashara zako huko mtaani, unajishughulisha na shughuli mbalimbali za ujasiriamali. Sio lazima umesoma. Hata masokoni huko tunaona watu wanajishughulisha na shughuli mbalimbali. Sio kwamba eti wamesoma ndo wapate mkwanja. Kuhusu kwamba kwa nini watu wapo vyuoni labda au chuoni wanasoma ni kwa sababu ya mkwanja, hapana. Unajua kuna wengine, kwa mfano labda wewe unasomea nini, labda utangazaji. Unajua kwa mfano utangazaji, kuna mwingine anasoma ili kwa passion, umeona eh? Passion, sio kwamba eti anasoma ili akafanye kazi apate hela. Japo ni pia inawezekana, lakini unaweza kuta mtu anasoma ile utangazaji kwa passion, kwamba yupo tayari kwenda kufanya kazi kwa sababu ni kitu ambacho anakipenda. Kwa hiyo lakini sio kwamba eti asingesoma asingepata mkwanja, pengine labda angepata mkwanja, lakini ile imemfanya tu kwa sababu ni kitu ambacho anakipenda, ameona asomee utangazaji ili aweze kufanya kazi ya utangazaji kwa sababu ni passion yake yeye kufanya hiyo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona kwamba sio lazima eti usome ndio upate mkwanja, hapana. Mkwanja unaweza ukapata hata kama hujasoma pia.
Kwa umesema kwamba tunasoma kwa moyo. Hapana, kwa sababu gani? Yaani watu wengi tunakuja shule tupate elimu iweze kutusaidia sisi kupata pesa. Sio kwamba eti kwa moyo. Ingekuwa kwa moyo kungekuwa hamna mtu anayependa kuwahi kuamka eti aende shule, sijui aende wapi. Angekuwa anatulia tu, anafanya mambo mengine, lakini tunatafuta pesa na tunakuja shule ili kusoma.
Cha kuongezea hapo ni kwamba nini maana ya kusoma? Umeona? Kusoma ni kutoa nini? Kutoa ujinga. Umeona? Kama kusoma ni kutoa ujinga, baadhi ya watu unaona wako mtaani, kuna watu washatoa ujinga. Kuna watu wanaona kwamba nimefika form 4, level yangu kutoa ujinga faje imetosha. Umeona? Naweza nikaacha hapa nikaingia nini? Nikaingia mtaani. Lakini hata mtu aliyeko mtaani, ule mtaani ana elimu. Umeona? Ili uweze kuoperate hela lazima nini? Uwe kidogo kichwani nini? Una elimu. Kwa hiyo mimi napingana bado na wewe bro.
Walipo mtaani ndo usiposoma yani unaweza kuoperate hela. Eh? Kwa hiyo ambao kama huna elimu siwezi kuoperate hela.
Nimesema elimu ni nini? Elimu nimesema elimu ni kutoa ujinga kichwani. Umeona? Yaani kama tunatoa ujinga kichwani, kuna mtu amefika level ambaye anaona yeye inamtosha kutoa ujinga. Ukisoma darasa la kwanza mpaka darasa la saba, ukaishia darasa la saba, means kwamba tayari kwamba nimeshatoa ujinga unanitosha hapa nilipo, umeona? Naweza nikaingia mtaani, umeona, nikatafuta pesa. Umeona?
Mtu mwingine ambaye bado unaona mpaka leo watu wanaendelea, ndio maana watu wanaenda vyuo vikuu wanaendelea kusoma, ni kwamba ni mtu anaona bado sijatosheka, nataka maarifa nini? Maarifa zaidi. Ndio nilikuwa na ndio point yangu ilikuwa iko hapo yani.
Wewe hapo jamaa, hapa chuoni unasoma kwa kutumia nini? Unasoma kwa kutumia hela au hautumii hela yani?
Kusoma, nasoma kwa kutumia hela ndio, kwa sababu kila kitu kinachooperate sio kusoma tu, kila kitu ukitaka duniani ni system iko nini? System ni money. Zamani watu walikuwa wanabadilishana kwamba leo sasa hivi labda nakupelekea kuku unanipa mahindi. Umeona? Lakini kwa sasa hivi kila kitu ni hela. Umeona? Lakini hiyo hela, source ya hiyo hela imetoka wapi? Umeona? Source ya hiyo hela imetoka kwenye elimu, maarifa, ndio ifanyaje? Ikafanya tuka nini? Tukapata ile hela mzee.
Bana, kiukweli umezungumza vizuri kwamba lakini nachotaka kumalizia hapo ni kwamba tumkumbushe tu kwamba mtazamaji kwamba elimu sio lazima iwe shuleni. Unajua bana, naweza nikawa na mshikaji wangu hapa namfundisha jinsi ya kutengeneza vitumbua huko mtaani, jinsi ya kuchoma mishikaki akaweza. Kwa hiyo yote kwa yote mnaona pia ni elimu na sijaipata darasani, hujaipata darasani, ni elimu ambayo umeipata mtaani huko huko na inakusaidia pia kuelewa nifanye nini ili niweze ku succeed katika maisha, lakini sio kwamba eti kwamba mpaka usome darasani tu ndo unakuwa umefanikiwa.
Yeza bana, mjadala umekuwa mrefu kinoma, mrefu sana kwa sababu matumizi ya akili yamekuwa makubwa sana. Tukiendelea hatuwezi kumaliza. Sasa mimi nataka nifanye hivi. Kama wewe unaamini kwenye elimu, amini kwenye elimu, lakini pia kama unaamini kwenye fursa, kuchangamkia fursa, wewe amini huko ambako unakuwa unakuamini, au vipi? Mimi naomba tuishie hapa, alafu next time tuje tufanye tena mjadala mwingine, kwa sababu watu wamezungumza ya kwao na mambo yamekuwa ni mengi sana, au vipi? Hii ni OSTV kwa ajili yako. Asante kwa wewe ambaye unaendelea kusubscribe channel yetu ya YouTube kupitia OSTV Tanzania, lakini pia asante kwa wewe ambaye unatufollow kupitia Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia kama OSTV TZ, au vipi eh? So usisahau kushare, kulike na kucomment, mchongo utakuwa tu ni mmoja. Lakini kabla sijahitimisha bwana, kuna mshikaji yupo hapa. Nataka atufungie kwa sababu yeye ni noma sana kwenye mstari. Wakati nakuja pale vile tunaingia ndani nikamsikia mwana analaplapu au vipi? Asa mimi nataka nimkabidhi hichi kipaza yeye amalizane nacho, yani atufungie kama OSTV au vipi? Kwa sababu OSTV ni kwa ajili yako na yeye yupo kwa ajili ya kwetu sisi na sisi tupo kwa ajili yake, au vipi wanangu? Basi poa, stick hapo hapo afu tumcheki jamaa anafanya nini.
Yeah, nasimama kama MC mwenye tungo nafasi, leo nashuka kama si hii game naifanya mi soma track kwenye kilo ni back na back kilo soko namba kangu chiro ni plan na plan biro toka chini kwenye ndaki unauliza natoka wapi home on town city na chimbo ni the familia dilian tanipa ni chili kwenye hii crown sisiri na feature wanaandika tagwagita kila line ipo chicha na posa nite preacher miso fan kwenye vita hitaskesho kinaandika jia Sdebi, jam, next level kwangu jibu kwa nauliza kwa tabibu kama kosa mni hazibu ni adiko for the level na mishara nyesara la stili bado nimelala usna kwenye jala kwa mlinzi kanyapara ili hali mambo asimame kupendwa ni kaka game la moyo mekunja ndani unataka mani ya mtani kwa juzo mezika fani no days hawana plan kwa best mekuwa defense na uwezo mekuwa ni less Molana ashushe bless wa kwanza umekuwa vilaza kudile kwenye vipaza na haza kwa megaza mafaza kwenye laza kujua kukaza haza jia.
Da bwana, so mimi sina la ziada kutoka Dodoma, tunakuwa tumesign out Domeko hiyo. Nyuma ya kipaza ni D-Star, lakini pia nyuma ya takatishi cha picha yupo Mtumbadi Dante, anasimamia huo mchongo mpaka siku kuonekana, au vipi eh?
Asante kwa kutazama OSTV.